Tatu ambazo ndio amejaliwa kuzipata, akaamua tumsaidie kuzikabidhi kwa sababu yeye bado yuko anaendelea na shughuli za kibunge kama mnavyojua, ambayo kwa maeneo mengine sasa yameanza kusahaulika na kuachwa kabisa. Maana maadili ya Kiafrika yanatokana na jadi za kila eneo na maeneo husika. Lakini nyinyi mmesema vyema, sisi hapa sasa hatuangalii jadi tu ya watu wa Shinyanga, kwa maana tunaangalia jadi na kabila zote na mila na tamaduni za maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa ujumla. Kwa mimi niwapongeze. Lakini kilichofanya mimi nikawaita hapa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini ambaye ni naibu waziri, Mheshimiwa Patrobas Katambi, kama mnavyojua ni mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Sasa mbunge wa chama anayetokana na Chama cha Mapinduzi anakuwa anafanya za serikali lakini anafanya huko. Sasa kutokana na umuhimu wa jambo hili ambavyo lilikuwa la haraka na ofisi yake, katibu wake amesafiri kidogo, kwa hiyo akaniomba mimi sasa nichukue jukumu hili la kumwakilisha kufikisha mchango wake ambao aliwaahidi kwenu, ambao amenikabidhi, ametumia namna ya kuleta hapo ofisini na umefika, akaona itapendeza zaidi sisi ofisi kama chama tukabidhi, kwa sababu mambo ya mila na desturi, michezo na tamaduni zetu ni sehemu pia ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Kwa hiyo tukasema tu niwaite hapa niwakabidhi ili na nyinyi ili mwende mkaendelee na maandalizi yenu. Kwa hiyo mimi niendelee kuwakaribisha sana. Mimi nitawakabidhi kile ambacho Mheshimiwa mbunge amefanikiwa kukipata ambacho ndicho amekileta hapa ili tukabidhi kwa niaba ya ofisi yake kama Chama cha Mapinduzi ambako ndiko yeye ametoka. Chimbuko.
Mheshimiwa Katibu, kama nilivyosema hapo awali kwamba mashindano haya kwanza tunatarajia yafanyike katika viwanja vya Sabasaba, maanake tumeona ndio eneo zuri ambapo watu wengi wanaweza kushuhudia tamaduni zao. Lakini kama nilivyosema pia kwamba michezo hii inachagiza utaifa wetu, lakini pia na urithi wetu. Na kama unavyofahamu michezo inaleta watu pamoja, kwa ni sehemu ya kuwafanya watu waendelee kuwa wamoja, waendelee kushikamana na kupendana, na hiyo ndio inasababisha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo kupitia michezo hii kata 12 zimethibitisha kushiriki, ambazo ni Mwamalili, Mwawaza, Kolandoto, Ibadakuli, Chibe, Lubaga, Old Shinyanga, Kizumbi, Chamaguha, Kambarage, Masekelo na Ndala. Kata tano zenyewe zimeomba zijipange zishiriki mwakani, ambazo ni Kitangili, Ndembezi, Ngokolo, Mjini na Imizamata. Lakini sambamba na hilo, ni vyema Mheshimiwa Katibu tukakujulisha pia kwamba michezo ipi sasa itachezwa. Huku Usukumani ulipo Shinyanga kuna ngoma maalum inaitwa Mbina. Hii kwa kweli kila kata imesema inao huu mchezo. Kwa hiyo kata zote 12 zitakuwa na huu mchezo wa ngoma au mbina. Alafu kutakuwa na mchezo wa bao kutoka kata ya Kolandoto na Mwamalili. Alafu kuna mchezo wa kupikicha moto kutoka kata ya Mwamalili. Alafu kuna mchezo wa kucheza na nyoka pamoja na kucheza na fisi. Hii michezo miwili ni kutoka kata ya Mwawaza. Alafu kuna kupiga zeze. Na sasa hii michezo Mheshimiwa Katibu ulivyoisikia, pamoja na kwamba tuko Shinyanga, kuna baadhi ya michezo inaunganisha pia tamaduni na asili ya Watanzania walioko maeneo mengine ambayo sio ya Shinyanga. Kwa hiyo unaweza kaona kumbe namna ambavyo viongozi wetu wa kitaifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume walituunganisha licha ya kuwa na makabila mengi, lakini tukawa wamoja. Ndio maana unakuta leo Msukuma ameoa Mnyakyusa, Mhaya ameolewa na Mchaga. Kwa hata kwenye hii michezo hawatakuwa Wasukuma peke yake. Kwa mfano mchezo wa bao, watu wa Pwani Wazaramo wanacheza mchezo vizuri kabisa. Unaona. Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha sana Tunakushukuru sana wewe kutuunga mkono, kutukaribisha katika ofisi yako kuona mambo gani yanaendelea huko, na tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Patrobas Katambi ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, kwa kutunga mkono kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti wetu, kwa kutufadhili katika kufanya haya yafanikiwe. Kubwa sasa zaidi, sababu tunaye pia kiongozi wetu wa kitaifa ambaye sasa ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambacho wewe unakitumikia, na yeye tunamshukuru sana kwa sababu mara zote tumekuwa tukimtazama katika vyombo vya habari yale anayoyazungumza, ikiwemo kuendelea kuhimiza maadili mazuri katika familia zetu. Kwa na sisi tunamuunga mkono sasa kwa kuratibu michezo hii. Watu wakiwa na tamaduni zao wanazikumbuka, wakienenda vizuri katika jamii, kazi ya kukimbizana na polisi inapungua. Si vyema kuwasumbua viongozi wetu kila mara wanatuma polisi kule kule. Kumbe kwa kuhamasisha kupitia michezo hii watu watatenda matendo mazuri katika jamii, kwa kukimbizana na polisi kutapungua. Lakini vile vile tunaendelea kumtakia heri na afya njema. Mwenyezi Mungu ambariki pamoja na wasaidizi wake ambao ni pamoja na wewe na Mheshimiwa Katambi. Mungu aendelee kuwabariki, awajalie afya njema, waendelee kuitumikia Tanzania yetu ambayo tunaipenda sana. Asante sana katibu.
Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Bi Hamisa Chacha, tunakushukuru sana kwa kibali hiki. Leo tumefika ofisini kwako kama viongozi wa chama cha michezo ya jadi. Huwa tunakuja kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini leo tumekuja na kofia nyingine. Tunatoa shukrani zetu sana sana sana. Shukrani zingine zimfikie mbunge wetu Mheshimiwa Patrobas Katambi kwa kuitika kutusapoti kurudisha utamaduni wa kwetu sisi, maana tulikuwa tumeshaanza kusahau au kupotea kabisa. Pia tumuombe Mungu amtangulie au huko aliko kwa kazi zake zote. Tumtakie kila la heri kwenye kazi zake. Kwa kweli tuna furaha sana sana sana, na amebariki mioyo yetu sana. Mitano kwa Katambi, mitano kwa Mama Samia.
Malula TV, we believe in change.